Wewe umechukua loan au kuitolea tithe, mshahara umeshuka, umekuja elfu ngapi? 15. Sasa unataka utoe tithe ya ngapi? Ya 15,000. Uko right ama uko wrong? Wapendwa, uko right ama uko wrong? Kama unataka kuepuka hilo wimbi, niko na mwanangu mmoja hapo Arabuni, alichukua 1 million kwa sababu alikuwa anatengeneza nyumba yake, akachukua 1 million. Sasa alipoteremsha tithe nikamuuliza, mbona tithe imeshuka? Akasema, pastor, nilichukua loan, ilikuwa na malizia nyumba. Nikamwambia, loan ulileta kanisani? Hapana. Loan ulitolea tithe? Hapana. Sasa kila ambacho unafanya wewe toa tithe kama vile ilivyokuwa. Sasa huo ni mkuki. Mkuki, unajua wakati mwingine unakonga maini, wakati mwingine unakonga matumbo. Halo. Unakonga nini? Maini ama matumbo, ama mwingine unaweza konga roho. Na ukikonga roho unaweza kosa hata kusalimia wenzako hapo. Alinyamaza kwa simu kwanza, amesoma hiyo message akanyamaza, alijibu baada ya siku 3 ndiye anasema sawa. Baada ya 3 days. Kwa nini alikaa hivyo ndiye akajibu? Na natumai alikumbuka kitu. Kuna wakati alipokuwa ametoka hapa akaenda nje, alianza kutuma pesa kwa kanisa lingine, maana analiona kwa TV. Kila kitu kiko kwa TV, anakipata pale, wakisema matoleo anatoa, tithe mtu ukiwa mbali tuma hapa, anatuma. Sasa aliporudi alikuwa amenunua plot, ndio sasa aanze kujenga. Aliporudi akakuta hiyo plot yenye walimnunulia mtu mwingine ameanza msingi ndani tayari. Walipoenda kwa chief ikapatikana yule mwenye amejenga ndiye alinunua wa kwanza na alinunua pesa nyingi kuliko zake. Sasa chifu akasema hii kesi hata mkienda kotini, mwenye amenunua pesa nyingi ndiye anafaa kubaki kwa hii kiwanja. Wewe umenunua ngapi? 500. Wewe ulinunua ngapi? 1,200,000. Sasa wewe hata usimsumbue huyu. Na kama wewe unataka mpatie huyu zake. Lakini wewe huwezi demand, maana yeye ndiye alinunua wa kwanza. Sasa akaja analia, pesa zimeenda, ploti hakuna, analia. Na aliyemleta ni mke wake, alimwambia nenda kwa pastor aliyekuombea, ukienda kuna mambo umefanya vibaya. Alikuja kwa nyumba, hata hatukujua anakuja. Akagonga mlango, mama akafungua. Alipofungua akaingia. Akiingia mimi nilikuwa nimeketi kwa kiti. Nikamwambia, kumbe alishafika Kenya. Akasema, nilikuja juzi basi. Kabla amalizie kusema nilikuja juzi, ameenda kwa makoti, machozi yameanza kutiririka kwa makoti yake. Nini mbaya? Umefiliwa? Nini najua mtu akilia mara nyingi hivyo unaweza jua labda amefiliwa ama. Haleluya. Nilimwambia jambo moja tu. Kama unahitaji kukilemu hicho kiwanja, kuna kitu unaweza fanya na Mungu akasikia. Na kama hata kama hutaki kukilemu hicho, lakini mwenye alikuhusia Mungu asimwache apate nafasi, fanya kitu. Akasema, pastor, nifanye nini? Nikamwambia sasa fanya hivi. Weka mkataba na Mungu, umwambie tithe yangu yenye nilikuwa natoa huko kwingine nataka kuilipa hapa. Utafute kama ya mwaka moja ulipe, ya mwaka mwingine ambayo bana umekaa miaka miwili, mwingine utalipa baadaye. So lipa hii cash, alafu hiyo ingine utalipa baadaye. Mungu atamfanya aliyekuuzia kiwanja hata lala. Bwana asifiwe sana. Alitoka akaenda akatafuta loan, akakopa, akaniita, nikamwambia tukutane kanisani, tukutane nyumbani, tukutane kanisani. Tukakutana hapo. Nikaketi hapo kwa kiti, nikamwambia sasa chukua bahasha yako nenda kwa madhabahu, mwambie Mungu nataka nini. Wewe acha hapo bahasha, ukimaliza kutoka hapo hata usiniongeleshe, wewe rudi nyumbani sasa enda. Akaja akapiga magoti akaomba, akalia, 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 akamaliza akaondoka.
Alipoenda kesho yake yule landlord akampigia simu akamwambia nataka kuona. Akaenda. Alipoenda akaenda akapimiwa sehemu nyingine. Na ambapo yule landlord alikuwa anamwambia sina shamba lingine la kukupatia, lakini akamkatia nini? So jaribio la pili lilipompata ilibidi amalize siku 3 akiwaza atajibu nini. Ndiye alipojibu akajibu akasema sawa. Halo, mwambie mwenzako kuna vitu unaviruka lakini vinakuhitaji uvifanye. Unajua kuna watu wako hapa wanastahili kuwa wanatembelea kwa ndege, hata si kwa miguu. Wachana hata na magari. Magari siku hizi zimeshuka hata 100,000 unapata. Mnajua hivyo? Siku hizi pesa ilikuwa inanunua pikipiki 150,000. Unapata gari tu ukienda huko kwa auctioneer. Mimi nilienda kwa auctioneer nikakuta magari iko, hata unaambiwa ingine leta 100,000 upewe, laki zingine mbili utalipa pole pole. Bora tu wewe enda badilisha tairi zimeisha, hapa kwa engine sijui iligongana na kitu, sijui ilifanya nini, urekebishe. Lakini sasa naangalia nasema lakini mimi nataka gari mzuri. Tena nianze kuingia kwa garage hii hainifai. So usianze kuwaza mambo ya chini, anza kuwaza ya juu. Na ukianza kuwaza mambo ya juu mpaka hapa chini umelay foundation. Karibieni Mungu naye atawakaribia. Usipomkaribia unaweza kuwa na utakatifu mzuri kama nani? Kama Ayubu. Lakini kama utoaji wako mwanangu hauko mzuri, kuna vitu vitakuwa vinakuruka. Kuna watu ambao wanakula pesa zako tu. Wewe unaanzanga kitu, kuna watu wengine wanakuja wanamalizia.
Yes.
Wewe unapata yani hata maono. Wewe hujawahi ona umepata maono hata ya kuanzisha duka. Na unasema haya maeneo naona huu mlango kufika hapa, haya ndio duka linaweza fanya vizuri. Alafu ukija next week unakuta mtu amefungua. Muulize mwenzako ni nini kinafanyikanga hapo. Which means you have a good ideas. Lakini sasa capital you don't have. Hauna capital. Why? Because amekupa hekima na maarifa ya kufanya kitu kizuri, lakini chanzo ya kuanza hicho kitu ndio hauna. Kuna kitu, something is missing somewhere.
Yes.
Hallelujah. Wewe unajua hata vile tulikuwa na sacrifice, kuna wale ambao waliweka pesa kwa bahasha ya sacrifice na baadaye wakatoa wakatumia. Unajua hivyo ama hujui? Wako. Wako. Hata tithe wako watu huwa wanaweka, ikifika Jumapili anatoa bahasha ya tithe. Hello. Kama mnataka kujua, ngoja tuendelee kuenda. Siku moja watatoa testimony wenyewe. Muulize mama Wamboi. Kuna siku alitoa testimony. Akasema yeye kuna wakati alikuwa na 100,000. Alafu akasema 100,000 tithe ni 10K. Akaihesabu 10K akaweka kando. Lakini kabla ifike Jumapili, siku ya Ijumaa, Jumamosi, Roho ikamwambia hapo nenda, maana hii sasa amespend. Endo hesabu tena, akaenda akahesabu, Roho ikamwambia lakini ukifanya hii na hii kwanza ndio upeleke, hakuna dhambi. So akasema wacha niitumie, nitalipa baadaye. Akaichukua akaichanganya, akatumana mzigo. Mzigo ulipokuja ukifika Mombasa umeoza wote. Hello. Mwambie mwenzako mkaribie Mungu naye atakukaribia. Sasa hebu imagine wewe umechukua pesa ya sacrifice, sadaka ya kuteketeza magonjwa, laana, mapepo, vita, umasikini, alafu naika kwa bahasha tena baadaye unararua unafanya nini? Kuna siku, kuna wakati watu walikuwa wakija kwa madhabahu kama siko, hata kama niko ama kama siko, wanaweka pesa kwa madhabahu wanaziacha hapo. Sasa kukawa kuna mwingine naye alikuwa na tabia ya kuja yeye akiokota, na alianzia huko chini. Wakitoa kabahasha, ukikaacha kwa pulpit Unakuta hakuna. Sasa huko chini nikawa nauliza, tulipopanda huku juu sikuuliza, nikanyamaza. Alinikujia mwenyewe. Nasema pastor, mimi nilikuwa kweli niliacha, hata kule ulikuwa ukiuliza. Mimi nilikuta imeanguka chini nikachukua. Lakini huku nimechukua mbili. Lakini pastor, kuna vitu haviendi sawa. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nilimwachia chambo, nikamwambia enda uhesabu ile ulichukua kule, maana wewe ndio ulijua hesabu ilikuwa ngapi. Mimi sikujua ilikuwa kwa bahasha. Zile ulichukua hapa zilikuwa ngapi kwa bahasha? Maana ulikula vita vya watu, ulikula matatizo ya watu. Bwana asifiwe sana. Mimi hata mkitoa hizo sadaka zikija kwa madhabahu, number 1 huwa sitoangi kula. Number 1 nahakikishanga bishop amepata kwanza. Na hakikisha mabishop wangu ni wangapi? Watatu. Bishop Lucas wa Kunisa, Bishop Maisha na Bishop Ogutu. Na hakikisha wote wamepata. Why? Kama kuna mtego ulikuwa hapo ndani, unateguliwa na hao baba. Ndio utakuja kugundua kwa nini mama akipika uji kabla apewe watoto anaonja aone kama iko moto ama kama ina sukari ama haina sukari. Lakini wewe umevipata, wewe hujui vimepoeshwa havijapoeshwa. Ndio mimi nawaambianga, wewe ukiwa na sadaka yako ya matatizo, wewe ibwage hapa, wewe usitake jua nani anachukua. Wewe achana nayo. Unajua saa zingine mshale ukipata mahali wa kujificha, wewe umepona. Wewe umepona, wewe usitake jua. Wewe hata usingojee Jumapili, anytime tupa hapo. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Nakwambia hii kitabu lesson yangu ni ndefu lakini hata mambo. Twende 11, twende 11.
Mstari wa 11 nasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Maandiko yanasema hivi: nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Kwa ajili yenu nitakemea yule. Kwanza amesema leteni, alafu kwa ajili ya kuleta nitakemea yule alaye.
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Asema 12. Sikia sasa itakuletea faida gani?
Mstari wa 12, maandiko yanasema hivi: na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Point ingine inasema Wagalatia 3:3.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilisha sasa katika mwili?
Haya, je, sasa mmekuwaje tena wajinga? Mlianza katika, sasa mnataka kumaliza? Muulize jirani, jamani, unamaliza na mwili ama unamaliza na roho? Yaani siku hizi wewe umekuwa askofu, wewe ndio bishop, wewe ndio pastor, wewe ndio apostle. Wagalatia, jamani. Sasa kile kinafanya watu wasitoe tithe, tuangalie Tito 3:9. Kile kinafanya watu wasitoe tithe. Tito 3:9.
Kitabu cha Tito mlango wa 3 mstari mdogo wa 9, nasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: lakini maswali ya upuuzi usijiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana.
Unasikia? Lakini jiepushe na wewe wakati unapopewa hayo maswali unakubaliana nayo. Badala ya kujiepusha unakubaliana nayo. Nakwambia hakuna kwa New Testament mahali watu wanatoa tithe, sijui watu wanafanya nini. Wewe unatoa, mnamlisha tu pastor wenu. Sasa pastor Ananona kwa sababu ya tithe yako. Sasa hutaki kutoa. Hii wacha nihubiri mwenyewe initoke. Nifanye nini? Mafundisho yamekuwa mengi, si kwa TikTok, si kwa Facebook, si ndio? Lakini sasa mtu anachukua yale. Lakini wewe sasa nikuulize kitu, anayekuhubiria hilo ni devil worshiper. Haendi kanisani, si mshirika wa mahali popote, yeye ni devil worship. Hata nimeona juzi kwa YouTube watu wa Freemason wanasema Freemason si mbaya, Freemason si kuua watu. Unajua wakikwambia ni kuua watu mapema hutaingia. Wanakutanganya si kuua watu, ni kufanya biashara na kupata pesa. Freemason ni kuwa tajiri. Sasa wewe ukiingia ndio utaambiwa kanuni ya kwanza, umepata utajiri wetu, umepata faida yetu, tupatie mtu unayependa. Hakuna jambo linakuja bure. Everything come by sacrifice.
Amen.
Hello? Sasa hapa anasema lakini maswali ya jiepushe nayo. Tena ukitaka kitabu kingine ni kitabu cha nini? Cha Zaburi 1:1. Anasema nini? Heri wasiokaa wala kusimama kwenye. Aha, haya twende. Rudisha hii tena. Hakuenda wala kufanya nini? Kusimama kwenye shauri la wasio wenye. Lakini sheria ya Bwana, mstari wa 2, lakini sheria ya Bwana ndiyo imu, naye uitafakari, naye atafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya unaozaa matunda, wala jani lake halitafanya nini? Na mbona unanyauka? Nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeukaje?
Zabibu mwitu.
Sasa ndio narudi kwa Tito, unasikia maswali ya upumbavu ujiepushe nayo. Rudisha hapo Tito, nataka kumalizia na hapo Tito. Kuna vitu vipengele vingi lakini sitasema. Tuwasaidie hao watu wapate laptop. Hii kitu ina hang, inasumbua sana. Tito. Natakana tutafute hata iPad tupatie Tabitha akae nayo hapo. Sasa unakuwa watu wa kompyuta wawili, mmoja ako na iPad, yeye anatuma kihewa na huyu anatuma na waya. Kuna wa wireless na kuna wa wire. Sasa unakuta mambo yanakuwa haraka. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua saa hii dunia inakuwa, wacha kukaa analog kila wakati. Hata saa hii kama una kasimu kakatulili, toka ndani, tafuta touch. Dunia inaenda mbio. Halo, wewe usisemange tu mimi niko Mishomoroni. Wewe uko Mishomoroni wewe. Uko Mishomoroni na watu wanaangalia ng'ambo. Wewe pia kuwa. Na nini?
Maswali ya upuzi jiepushe nayo. 7. Na magomvi na mashindano ya sheria.
Na makomvi
Na mashindano ya sheria.
na mashindano ya sheria. Tena songa mbele kidogo, 10. Mtu aliye mzushi mtu akija na maswali ya upuzi ya kukutoa kwa Mungu, mara ya kwanza ukimuonya, ya pili tengana naye. Akifika mwambie naenda ushirika, tuonane baadaye. Akifika mwambie naenda mahali, tutakutana baadaye. Wacha kuingia kwa maswali ya upuzi na kufanya vile tulivyokujua si vile tunakujua tena. Ulikuwa mchangamfu, ulikuwa mwenye furaha, ulikuwa mcha Mungu, ulikuwa unahudumu hata.
Unapewa kuhubiri unahubiri. Siku hizi hata ukitajiwa kuhubiri unarudi nyuma ni kama umeona nyoka. Kwa sababu ya nini? Mafundisho yasiyo ya tini. Twende Timothy. Timothy wa pili 4. Ni nini kinafanya hayo yote yanafanyika? Nini kinafanya hayo yote yanafanyika? Timothy 2, Timothy wa pili mlango wa 4 mstari wa 3.
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari mdogo wa 3, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Utakuja wakati watu watakataa mafundisho haya tunayofundisha, wanataka mafundisho wanayotaka wenyewe. Ehe, tuendelee.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Ehe. Ehe. Unasikia? Huyu hajapata. Tumesema 3 verse 3. Verse 3. Timothy, 2 Timothy 4:3. Ndio niliwaambia mnunue Bible. Wala hamjanunua Bible mtajua hamjui. Umeona digital sasa vile inaenda, eh? Amen. Inasema nini?
3 inasema hivi, nitarudia
Kwa sababu wanakataa mafundisho, maana ni siku za nini? Za mwisho. Siku za mwisho wataikataa mafundisho, watakataa kutoa, watakataa kuhudumu, watakataa kuhubiri, watakataa upendo. Hata sasa kuna mtu atakataa kuja kanisani, anangojea mama kanisa, asipomfuata anasema mama kanisa hakunifuata. Kuna mwingine juzi nimekutana naye namuuliza mbona hukuja kanisani, anasema watu wapendwa hawajawahi nifuata tangu nikose kanisani. Mimi sikumuweka, nilimwambia mwanangu, sikiza, umekaa na mimi miaka mingapi? Akasema nimekaa na wewe miaka 3. Nikamwambia kama hujakomaa huwezi komaa, tafuta kanisa ya kuwa mtoto. Hiyo ndio nilimwambia. Kama umekaa na mimi miaka mingapi? Haujakomaa, huwezi, tafuta kanisa ya kuwa nini? Mtoto. Unajua Yerusalemu ukitaka kukua ni ujipitishe. Utaachwa wapi? Unajua wakati mwingine verses zingine za kusema ati oh sijui Yesu alikuwa na kondoo, sijui Yesu akasema kulikuwa na kondoo 100, sijui mmoja akapotelea msituni, akawacha 99. Unatafuta mwenye amesikia wenzake wakisema mee na ya endi mee na amekaa na kula nyasi. Muache kidogo umbwa mwitu wa mkate mkia, ndio kesho ataanza kuenda na wenzake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hey. Sasa huyu 99 tutamwendeanga tu, anatafuta mama kanisa aenda amwambie nini hujakuja kanisani? Kweli unakomaa? Ha? Halo? Mimi nashukuru hata kuna wengine unakutanga hata alidaswa Makadara, lakini akimaliza akirudi anakuja kanisani tu hata asemi. Ndio baadaye unasikia anasema unajua nilipotea nilikuwa niko Makadara. Mpaka unashindwa, alikuwa Makadara na hata hakutembelewa na amefika. Muulize mwenzako, wewe unaweza kuwa na huo moyo? Unaweza? Anasemaje? Haviwezi. Haviwezi. James inasemaje? Sasa watu wenye hawatoi tithe kuna vita wanakutana navyo. James 4:1, James 4:1.
kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko ndani yenu yatoka wapi?
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? 2, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Yes. Umesikia? Hata soma hapo mbele. Hata mkiomba.
Mstari wa 3 unasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Umesikia? Yaani uvipate utumie kwa tamaa zako, lakini si kwa kutolea Mungu. Huyu pastor nani alimpatia mahubiri asubuhi? Nani alimpatia? Nani alikubali? Ulifanya vizuri kunisaidia. Nilikuwa nataka niseme nitoke. Ulifanya vizuri ukachelewa.
Patia notes na ukiweza vizuri unaweza muhubiria. Saa zingine kuaga mhubiri baada ya ibada unakuwa mhubiri wa mwingine. Umenipata? Si umeandika vitabu vizuri? Na wewe kuwa mhubiri wa mwingine. Mhubirie sawa sawa na vile nimefanya nini? Nimekuhubiria. Sawa sawa Mama Jonathan. Maandiko yanasema nini? Ati akamwambia Timotheo, basi na wewe mwanangu uwapatie watu maneno uliyosikia kwangu nikiyasema, na wewe wapatie watu waaminifu wanyenyekevu. Sasa wewe pia haya wapatie wenye nini? Wanyenyekevu. Basi nataka watu wanne hapa, watu wanne. Chap chap, watu wanne hapa. Mwalimu kimbia hapa mwalimu. Watu wanne, wapi mmoja? Mama Precious unaweza kimbia, bado hujazeeka. Sasa hawa samahani, lakini usione kama nimekukosea, it's just for example. Sasa hawa tunawaweka kuwa kama mtu anayefanya kazi akitaka kuwa na maendeleo. Sawa? Hii ni one of the saving, one of the account, another account, another account, another account. Hapa huyu mtu sasa umepata mshahara, unaanza na nini? Na tithe. Unaweka hapa tithe yako. Ya pili unakuja hapa sasa unapika expenditure yako, rent, chakula. Alafu ukija hapa kuna mkopo wako wa kusaidia watu. Na kuanga hapa na matoleo ya wajane, na wewe pia unaweza nunua unga ukasema wenye hawana unga wapewe unga moja moja. Ukifika hapa sasa unaingia kwa sehemu inaitwa saving. Halo, hii inaitwa nini? Hii ndiyo itakuokoa mwisho wa mwaka matatizo yakiingia. Hii ni ya kusaidia wenye shida. Maandiko inasema na Mungu anayesaidia wenye shida anamkopesha Mungu. Sasa ukipata shida unaomba ukitaja hapa Mungu, kumbuka huu mkopa. Hapa tumesema ni ya nini? Expenditure, kulipa rent na chakula. So ukipata mshahara unaanza na tithe. Ukianza na tithe unapiga hesabu ya chakula chako nyumbani na nyumba na rent. Alafu ukija hapa ya kusaidia watu ni ngapi? Ni 50, ni 100 every month. Ukija hapa sasa ni ngapi ambayo umesave? Halo? Halo? Muulize mwenzako uko na hizo saving? Anasemaje? Kuna vitu ambavyo watu huwa hawana. Wewe songa kando. Hawana hii, wako na hii. Hii ni tulisema ni nini? Expenditure. Hii ndio first priority sasa wanaweka hii first priority. Alafu hii pia wanaiondoa. Alafu hii ni wachache. Wengine wanaiweka mbali. Mbali. Sasa wengi tumestiki kwa hii. Tukipata pesa ni nini? Pesa yangu, jasho langu, akili yangu na maarifa yangu. Sasa hii ya kukuletea code haiko. Na ni vizuri amevaa blue. Blue represent the sky, the sky represent heaven. Alafu akona kitambaa cha white. White represent purity and holiness. Sasa wengine hii hakuna. Hii ndio iko. Hii iko kwa umbali. Hata saa zingine unaweza weka, saa zingine ukaitoa. Hii saa zingine ufanye, saa zingine ukaitoa. Lakini ukitaka kufaulu mpaka hizi zote, hizi zote, hizi zote. Bwana asifiwe sana. You start with God, number 2 yourself, number 3 other wanaopitia shida, number 4 you save something. Usipate pesa na kurarua yote nyama. Kitu kingine, we uko na simu ya pesa ngapi? 30,000, 50,000, na mshahara wako ni ngapi? 10,000. Unaishi nyumba ya elfu ngapi? 15,000. Mshahara ni pesa ngapi?
Mwambie mwenzako jipime kwanza, jipime kwanza. Mwambie unahitaji hii sana dhani hii sana. Hii sana dhani. Sasa wewe hapa ni kukaranga mayai kila siku, hapa ni kukula kuku choma, chipsi. Lakini huyu akisema nisaidie barabarani, sina kitu, sina kitu. Lakini unasema hivyo na umepanga unaenda kula chips. Basi si upunguze kule chapati matoto na huyu umpatie kamia. Barikiwe. Barikiwe. Nani ana swali? Nimekula time basi atanimaliza saa hii. Nani ana swali? Nimekula time basi ataniua. Yes, Tabitha. Msikize swali mnisaidie kujibu, siwezi peke yangu.
Asifiwe Yesu. Mimi niko na swali. Mfano niwe nimeweka vile ulikuwa unasema kuna wale walikuwa wanachukua ile sadaka kwa madhabahu. Je, wewe umeweka kwa bahasha? Pengine umekuja nayo kabla uitoe, alafu mtu achukue, ama kule nyumbani mtu achukue. Hapo nao unafanya nini?
Tayari tu vile umeiweka kwa bahasha, it is an altar already. Ukinapoiweka tu kwa bahasha, iwe ya tithe, hata iwe tu umenunua bahasha na ukasema hii nitatoa kwa ajili ya sacrifice, hiyo tayari imekuwa madhabahu. So anayechukua tayari amebeba madhabahu yako yenye ulikuwa nayo ya shida.
So unafaa ufanye nini kama ni mtu pia amechukua?
Unasema
Unafanya nini? Pengine ni mtoto wako ndo amechukua na bado ni wako. Sasa akiteseka pia umeteseka.
kama ni mtoto wako sema e e e e e e e. Maana kama ni mtoto wako ni hatari, amebeba shida zenye ulikuwa umeweka hapo. Basi ikiwezekana hakikisha umepata ingine, hata ongezea na percentage fulani upeleke madhabahuni na umpe yeye apeleke kwa madhabahu. Na ikiwezekana pia umfikishe kwa pasta aombewe toba ya hiyo roho. It's not good. Na kama ni mzee pia muarai umweleze. Na kama atachukulia, basi ngoja ngojee matokeo. Mimi nishawahi ambiwa na mwanangu mmoja hapa, mzee wake alimfuata kwa kiboja akamwambia, mimi nakuomba pesa, wewe unasema.